Mtazamaji wa Simamia TV, hapa tulipo tumekuja tena na jipya kuhusu siasa. E bwana we, kuna jipya tena huko.
Wapi
Lipi hilo?
Jipya hilo kuna mtu katoa mpya huko.
huko?
Imenistua kidogo, ikabidi nisema, ikasema hapa ngoja nikutane na ndugu zangu tuzungumze kidogo.
Sema anatamanisha. Mm.
E bwana, kuna mgombea urais wa chama cha AAFP amekuja na jipya kwamba yeye atajenga bonge la bwawa Ikulu.
Mm. Mm.
Mm.
Wafisadi wote humo ndani, choma ndani. Kwa hiyo
Kwa hiyo ashajihakikishia uhakika kwamba anapita.
ai bwana, hapa sasa ndo maana nimekuja.
Atafuga na nini? Viboko
Bwana, ndo maana nimekuja hapa ili tuzungumze kidogo.
au na eh,
Bwana mgombea urais huyo amekuja na jipya kwamba yeye Ikulu atajenga bonge la bwawa ambalo bwawa wafisadi wote watakuwa wanadumbukizwa humo.
Mm.
Je, jamani, hii mnaichukuliaje au nyie mnaionaje hii kitu?
Minza, mimi hiyo clip niliiona ikina trend sana kwenye mitandao kwamba yeye atajenga bwawa kwa ajili ya mafisadi wote wa taifa hili.
Halo.
Atakapokuwa tayari ameapishwa, tayari bwawa linajengwa, mamba wanaletwa
jamaa katili.
kwa ajili ya
Jamani, humu wakachoma mengi.
Yaani aweke bwawa na afuge na mamba. Yaani sio bwawa tu. Bwawa atachukua na mamba atawafuga.
kwa ajili ya ataweka kwa ajili
Huyu jamaa.
Bwana, ukiwekwa humo ni
ya
Sasa huyu atakuwa muuaji.
wewe ni halali kwa mamba.
lakini
Kwa sheria zetu zinaruhusu Angoji.
kuna nitafika huko.
Eh.
Kuna data moja ambayo sijaipata vizuri.
Mm.
Watanzania nadhani mnakumbuka tukisema Kingunge Ngombale Mwiru ni jina ambalo tunalifahamu, ni mwanasiasa ambaye alikuwa nguli sana.
Mm. Mm.
Naweza tukasema ni miongoni mwa wanasiasa ambao waliishi umri mrefu sana.
Mm.
Sasa naona jina la mgombea huyu pia linafanana, lakini natamani mtazamaji kwenye komenti yake aweze kutuambia, je, ni mtoto au ni mjukuu wa hayati Kingunge Ngombale Mwiru, kwa sababu huyu naye anaitwa Kanje Ngombale Mwiru. Kwa hiyo tukiangalia ni majina yale yale, atakuwa familia.
Mm. Familia kabisa.
Itakuwa familia
Familia hiyo
Ila familia hii katili. Yaani nataka yaani ikulu yetu sisi pale ambako rais anatakiwa akae kwa raha, ambako kupo vizuri, yeye anataka akafuge na viumbe vya kutisha.
hapo kwenye mamba. Lakini
Sasa subiri nakuja huko.
Tausi hawatoshi. Angoji.
lengo lake ni wafisadi.
Subiri.
E baba, wewe ukiwa mfisadi
Huyu
Kwani
wewe nenda tu kaliwe
eh.
Mwafrika subiri kwanza.
bwana, au unasemaje?
Hebu tuelewane kwenye hii meza, tuelewane kwenye hii meza.
Mm. Mm.
Kwani fisadi ni mtu mzuri kwa taifa?
Vipi na yeye akiwa fisadi atajitumbukiza mwenyewe?
Hapana.
Sasa tutajuaje?
Eh.
Ndio tutafika huko.
Labda kuna sheria ambazo
Eh.
Mimi nizungumzie kauli
ataziweka.
Kauli yake inatekelezeka kwanza?
yake huyu bwana Mwiru.
Eh.
Mimi binafsi ukiniuliza naizungumziaje kauli hiyo,
Mm.
Minza na Mwafrika niseme tu kwamba kwangu mimi naona hii ni comedy.
Ni comedy.
Ni comedy kwa
Kivipi tena jamani?
sababu sera yake haiwezi kutekelezeka. Na haiwezi kutekeleza kwa sababu ameongea haya akiamini kwamba anaufurahisha moyo wake, na ni moja kati ya kitu cha aliamini akikiongea Watanzania wengi tutachukua muda kuweza kukijadili, na katika kukijadili pia tutakuwa tunampa mileage.
Lakini si Watanzania hatutaki mafisadi.
Yaani kwa maana kwamba nisikilize Minza, kuna wagombea urais ambao inawezekana mpaka leo huyafahamu majina yao.
Ukweli.
Sio, umenielewa? Unaweza kuwa unajua chama fulani kimechukua fomu kinagombea, ila mgombea wao inawezekana haumfahamu. Lakini huyu jamaa ametengeneza tension ya watu kumfahamu kwa sababu ya kauli hii. Yaani kila mtu anatamani kumjua ni nani aliyesema mafisadi atawatumbukiza kwenye bwawa la mamba. Kwa hiyo huyu moja kwa moja mimi ninasema ni comedy kwa sababu sera yake haitekelezeki, na tayari huyu ashaona ni kwamba ili atoke mjini, asikike mjini, lazima aje na kitu cha ajabu ajabu ambacho kitawafanya watu
Usiseme cha ajabu.
Kama ulivyokuwa,
Wewe unaposema cha ajabu, kuna watu bwana.
kwani wewe unapenda mafisadi?
Kuna watu wapo nyuma yake kwamba Wanasema hatuwataki mafisadi, hatuwataki wanafiki, sisi watekaji hatuwataki.
Subiri, tumsikize Minza. Una uhakika kwamba wanachama wake? Kwa hiyo alikaa kikao na wanachama wake.
Kila ni chama. Kwa hiyo chama labda kina
Mimi binafsi siwakubali mafisadi. Siwapendi mafisadi kwa sababu hao ni wanyonyaji, wananyonya taifa na wanalifikisha taifa mahali pabaya. Na mtu mwenye akili zake timamu na mwenye mapenzi na taifa lake, mwenye tunasema nini, mzalendo, hawezi kuwakubali mafisadi. Lakini kwa sera hii ya bwawa la mamba na kuwatupa mafisadi,
Huyu jamaa huyu inabidi
hivi kwangu naona ni vitu vya ajabu ajabu.
huyu mwamba mimi akati ukimaliza na mimi niendelee.
Ni vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa mtazamaji, yeye mwenyewe anaweza kaandika comment yake anasemaje.
Kweli
Lakini nataka comment za wazalendo, wazalendo wa taifa hili.
Hatutaki comment.
Sio wazalendo chama, wazalendo wanaoipenda nchi hii.
Sio zambarau.
Sio zambarau, sio wazalendo wa zambarau. Kwa mzalendo ambao unalipenda taifa hili unaweza kaandika comment yako, lakini mimi binafsi ni itoshe kusema kwamba hii ni comedy, hii ni sanaa.
Ni comedy. Halo Mwafrika.
Mimi bwana, huyu mwamba, huyu Mr. Ngombale.
Ngombale Mwiru.
Mwamba huyo.
Huyu ni kiboko.
Kwani kiboko na
Ukiulizwa mamba na kiboko nani kiboko?
huyu ndo kiboko.
Huyu ndo kiboko mwenyewe.
Hapo anatafuta mamba wenyewe.
Yaani acha mamba acha kiboko, ila kiboko ni huyu.
Ila kiboko ni huyu.
Huyu jamaa ni kiboko.
Ni hatari.
Hivi mimi binafsi yaani kama ningekopa kwenye mkutano ningekuwa na swali la kumuuliza
Sasa mpaka atoe muda wa maswali.
ili awe serious. Kwa sababu gani?
Na pale sidhani kama kulikuwa na maswali.
Basi naomba nijiulize, alafu nikiwa nakosa majibu tu tunajiuliza, na nahisi watazamaji watakuwa na comment na wao watajiuliza kama mimi. Huyu Mr. Ngombale Mwiru
Mwiru.
Bwana.
ana Kanje,
Kani.
Kani.
Ngoja nijiridhishe kabisa.
huyo Mr.
Endelea, endelea.
huyo Mr. Kiboko. Yaani mamba na kiboko, kiboko nani?
Anaitwa Kunje.
Kiboko.
Kunje baba.
Huyu Kunje ni kiboko. Mr. Kunje, mimi ningekuwa na swali la kumuuliza. Kwanza, angetakiwa atuambie au mafisadi kwanza mpaka sasa anawafahamu?
Atutajie list.
Kwa sababu sio anaenda kuharibu hela zetu kwenda kutuanzishia kutufugia mamba Ikulu. Baada ya kuwa sehemu ambayo kiboko ni takatifu, anataka kuwa sehemu ambayo itakuwa inatisha sasa.
Hapo ndo anza kuwatafuta mafisadi.
Mamba wa nini Ikulu? Inataka kwanza atuambie anafahamu mafisadi na ni wangapi?
Mambo ya kukomesha ufisadi.
Mimi upande wa kuweka mamba Ikulu sioni kama ni kitu cha ajabu kwa sababu Ikulu kuna wanyama wengi unajua. Ikulu mle kuna wanyama wa kutosha, ni kama wote. Kwa ni
Nasikia kuna hao mbwa yani wanaelewa kila kitu kama binadamu yani.
sio mbwa tu. Yaani mle hata wanyama wa porini wapo wa kutosha, wengi tu. Kwa hiyo mamba anaweza kawepo. Lakini mamba wakiwekwa, si lazima wawekewe ile senyenge nini kwa ajili ya usalama mle ndani. Lakini huyu mwamba hawa mamba ana kazi nao maalumu. Kazi maalumu.
Jamani, kazi yenyewe kashasema. Mbona nyewe mnatamka kazi zingine sio?
Si ndio nasema hiyo ndo kazi maalumu.
Sasa mimi naomba nimalize.
Wafisadi.
Huyu mwamba huyu anasema huyu ni kiboko.
Bwana.
Kiboko mkubwa.
Sasa watu wasijiulize tena kwamba mamba na kiboko nani kiboko? Kiboko huyu Mr.
Wote wanaishi, hapo wote wanaishi kwenye maji.
Kunje. Huyu jamaa bwana binafsi ni wewe umesema comedy. Huyu jamaa anatuzuga tu.
Anatuzuga.
Anatuzuga.
Anatuzuga. Yaani ni kama anatupotezea muda. Kwa nini? Wewe unatuambiaje yaani ukipita mafisadi utawatupa, utajenga kwanza hiyo budget anaitoa nani?
Jenga bwawa la mamba.
Yaani wewe uanze kututafutia bajeti mpya sasa za kujenga bwawa. Na ana uhakika gani kwamba Ikulu hamna bwawa la mamba? Na ana uhakika gani kwamba ataliweka wapi? Na kama Ikulu imeshajengwa imejitosheleza, yeye hilo bwawa atafungua Ikulu nyingine au atapeleka wapi? Lakini tukiachana na hayo, hivi amekosa mada zote.
Ataboresha. Ataboresha tu kama hamna hilo bwawa la mamba ataweka yeye.
Kabla ya kufika kuwakamata, angeangalia sheria zetu za nchi zinasemaje.
Mahakama ya mafisadi ipo.
Je, utaratibu ukoje unapomkamata mtu? Kwa sababu bado utaratibu upo wote.
Labda pengine ni baada ya kuhukumiwa.
Je, hizo hukumu zote ambazo zipo na sheria ameziona hazifai?
Labda pengine
Huyu maana yake akija na katiba ataibadilisha kwamba itasema hivi mafisadi wanatakiwa watupe kwenye bwawa la mamba.
wanatupa kwenye, hakuna kuwasikiliza mahakama.
Hamna kuwasikiliza, hamna kujitetea. Yaani hamna kujitetea.
Kwa hiyo huyu jamaa bwana, huyu anatuzuga.
Kujitetea
Huyu anatuzuga na mpaka sasa kashapata tension yetu. Wa Tanzania tushamuelewa mzee wa kuwatupa watu kwenye bwawa la mamba, lakini mimi nabaki na swali langu nikiwa nimemaliza. Na wewe ukiwa fisadi atakutupa nani? Mr. Kunje. Mimi namaliza hivyo.
Serikali itamhukumu.
Serikali yeye ndio atakuwa rais.
Sasa kuwa rais, amiri jeshi mkuu.
Afu kweli hivi kwani akiwa rais hamna walioko juu yake?
Nani?
Nani?
Yaani rais.
Nani juu yake?
Hayupo aliyeko juu yake.
Mwenyezi Mungu.
Ah, Jesus Christ. Kwa hiyo huyo huyo ndo atamhukumu, hatuna jingine.
Atajihukumu mwenyewe.
Wanasema bora mtu afanye tukio kuliko kwambia namwachia Mungu. Ni mbaya. Yaani ukiona mtu umegombana naye umefanya alafu anakuambia mimi namwachia Mungu.
Mungu
Yaani
Sasa hapo mimi wanasema mtu akikwambia namwachia Mungu, lazima ujiulize mara mbili mbili. Ni Mungu yupi? Kuna Mungu wa M kubwa na M ndogo. Simeelewa? M kubwa na M ndogo.
Na anamwachia akiwa amemwachia ameliacha au anamwachia anaenda kumshtakia?
Wewe unatakiwa ujiongeze tu hapo hapo sasa nina
Hapo maana ashashtakia tayari. Hilo ni shtaka moja kwa moja kwa Mungu wake. Kwa hiyo kama ni Mungu wa M kubwa, wote lisikukute kubwa. Ila wa M ndogo hajawahi kufeli. Yaani M ndogo yana matukio makubwa ya kushangaza dunia.
Ya kuacha watu wanatafakari mengine.
Midomo wazi.
Bwana, mambo ya siasa, siasa, siasa inatufanya tuwe na mambo mengi sana kwa huu wakati.
Yanatuchangamsha.
Mpaka tufike Oktoba tutakuwa tumepata mambo mengi sana.
Kwani unaogopa?
Hamna uoga.
Wewe hujasikia kuna mwingine anakwambia akishinda anamtaka nani mgombea wa CCM Rais Samia kwamba
Uoga, hatupaswi kuwa waoga. Ni kupambana.
Rais Samia.
atakuwa hataondoka Ikulu. Yaani akipita akipata urais wa nchi hii, Rais Samia atakuwa na kazi maalum pale Ikulu pale hataondoka.
Ikulu.
Kuna mwingine kule Zanzibar anatuambia yeye akipita kula kwanza pombe ili uwe mlevi lazima uwe na kibali. Yaani wewe
Sasa wewe Sasa umeona hiyo?
umejiandikisha.
Huko Zanzibar kuna mgombea anakwambia, mimi nikipita tu tunaboresha kilimo cha mabungo. Unajua mabungo?
Bwana, mimi nakwambia hii siasa inatupeleka mbali.
Unajua mabungo
Kuna vitu vingine
Kwa maana watu mabungo ni muhimu sana kuliko vitu vingine.
Nataka kuuliza, ukipiga bungo zako mbili ungekaa hapa wewe? Bungo ina kazi yake maalum.
Jamani, kuna yule wa kutaka tulale kwenye vitanda tuache kulala 6 kwa 6.
6 kwa 6.
Tena iwe ni 2 kwa ngapi? Ili usimkimbie. Ndio maana watu wanasema hawazaani ili msikimbiane mume na mke. Hataki 6 kwa 6.
Msogeleane.
Tusikitike kidogo jamani, tusikitike kidogo.
Lakini hujanijibu kwenye bungo, ukipiga bungo zako mbili, hiki kipindi hapo ungekimaliza.
Ah bwana, hamna mambo hayaendi.
Bungo unaambiwa ina kazi maalumu na watu wake. Na inatumika kwa wakati maalumu.
Sasa huyu ndo comedian huyu wa bungo. Huyu anataka kilimo cha bungo.
Kilimo cha bungo kiboreshwe. Naambiwa bungo, yeye anasema bungo inaweza ikalipa kuliko karafuu.
Hizi siasa
Unajua karafuu Zanzibar ndo tunaweza tukasema zao kubwa la kibiashara. Kwa anakwambia yeye bungo litapindua karafuu.
Tumwache na bungo lake.
Uache, yani uache karafuu, uache nini zile wanaita vanilla, eti bungo ndo lilete hela. Hii comedy kwa.
Bunge oye.
Hivi ni bunge bungo. Bungo.
Ukashanichanganya nikajua anataka kilimo cha bungo.
Nimestuka ujue.
Mimi namaliza kipindi bwana.
Bwana, hii kali ya mwaka jamani. Hizi siasa.
Wagombea, kuna wengine wanakula ubwabwa tu kwenye wanakula ubwabwa kwenye kampeni zao.
Wanatufanya tuwe na vitu vingi sana vya kutafakari na tunatafakari na hatufiki mwafaka. Sasa haya mambo ya mamba tena Tuna enjoy lakini tunaona comedy kama wachambuzi walivyosema, wamesema hizo ni comedy, hamna kitakachofanyika zaidi.
Tuna enjoy.
Amani itawale, yani sisi hii nchi yetu mambo ya mamba tena jamani, amani itawale, lakini wananchi tupo kusikiliza sera zenu zinaendaje, lakini Oktoba ikifika watu watajua nani ataweza kuliongoza taifa letu.
Waamue wenyewe
Waamuzi, wananchi sisi ndo waamuzi bwana. Nyeo pigeni sera zenu, lakini sisi
Nyie tutisheni tuna mabwawa ya mamba sijui na nini, lakini sisi tunajua wenyewe cha kufanya tunajua sisi.
mamba mara vitanda. Sasa hapo kwenye vitanda Mara vitanda mara nini.
Ila huyu kama ana point huyu wa kitanda.
Tutakuja kumzungumzia.
Unamaanisha nini sasa?
Huyu ana point.
Anapenda kulala.
Mbona umetuachia kodi hapo?
Huyu kwa sisi vijana.
Ametuachia na anapenda kulala.
Kwa sisi vijana.
Sasa vijana ambao mimi kuna wale vijana ambao wako single.
Mm.
Ah, hii kodi ukimbiwi.
Sasa aliyoko single ana nini ana
Ananufaika vipi na vitanda jamani?
Asi wale ambao wanawapata ambao hawajaoa bado, lakini wana akija kwako nyumbani, akija ghetto.
Wana matarajio? Mm. Mm.
ah.
Hamna sofa, hamna nini, anakaa kwenye kitanda ambacho amsogelea, yani akai mbali.
Mm.
Hawezi kwenda mbali. Yupo karibu.
Ah, kodi zetu na sisi hauruhusiwi kwenda geto ovyo ovyo, hairuhusiwi.
Umeelewa?
Ndio hivyo, haturuhusiwi kuchagua mgombea ambaye haeleweki.
Au ndo pale basi anaingia, ndo pale anaingia na ikiwa mziki tu. Mshike huyo.
Eh bwana, haya, asanteni sana. Nitarudi tena siku nyingine, nitawaita kwa ajili kuna mada yangu moja nitawaita
Sawa.
Ah, hamna shida, sisi tupo kwa ajili ya kazi.
tuzungumze
Sisi ni watu kazi, tunafanya kazi.
mambo ya mahusiano fulani hivi.
Hatuwezi, hatuna kazi, hatuwezi kuanza kazi.
Hatuna kazi. Kwa hiyo ukituita kwenye kazi tunafanya kazi.
Na hatuna hela, lazima tufanye kazi.
Kuna kazi.
Lazima tufanye kazi.
Kuna kazi nitawaita mjipange. Hiyo mada itakuwa nzuri sana maana nimewasikia mambo yenu sio haba bwana.
Hiyo hamna noma hiyo.
Kwa hiyo jamani, siasa zetu zibaki siasa na sio comedy jamani, mambo ya mamba sisi Wafisadi wapo, serikali yenyewe haiwataki.
Kwenye mambo ya sita kwa sita. Sawa. Hapa ndo tumekuwa serious.
Kwa hiyo tusitishane. Kuna muda mimi kama naona tunatishiana bwana, mamba tena.
Huyu kama kuna wanaosema Oktoba tunatiki, huyu kwake huyu anatuogopesha huyu.
Wananchi wenyewe washaanza kuogopa mamba tena.
Kwa hiyo mimi hapo ndo umeongea ukiwa serious.
Hapa niko serious, nasemaje?
Huyu mama anatupokea.
Siasa ibaki kuwa siasa na sio kutufokea na kututisha. Mimi wala tutisha bwana.
Unaogopa mamba?
Huyu
Bwana wewe.
Au na wewe ni fisadi?
uko unamalizia kipindi.
Au na wewe ni fisadi?
Next time.
Mbona unaogopa mamba na wewe fisadi?
Sema ningekuwa mshauri wake, ningekuwa natembea na kabwawa kadogo.
Hamna. Mm.
Alafu nakuwa na mfano wa mama.
Alafu inaonekana mtu ametupwa.
Sasa
Mtu ametupwa.
Nitafuta mtu wa mfano wa kumtupa mule.
sasa hiyo ndo, yani hapo ndo utaudhihirisha umma kwamba wewe comedy.
Na unakuwa serious, unaonyesha na
Yani wewe hapo utakuwa comedy hapo.
Sasa wewe Minza sikiliza.
mfano.
Mm.
Wewe Minza sikiliza.
Mm.
Tuwe serious, sawa?
Mm. Sisi tuko serious masaa yote.
Tuwe serious. Kipindi chenyewe hiki tulikuwa tunaongelea mtu wa comedy. Sasa tuko serious, sawa?
Mm. Mm.
Wewe unategemea hapo kama Mafrika alivyosema, kuna kabwawa kwa mfano, kushika mkononi.
Mm. Mm.
Mamba hawa hapa. Kuna zile movie zile ni za wapi? Kule kwa Putin.
Aweza tembea na AI.
Kuna movie moja hivi ya kule ni wapi kwa Putin huko wapi?
Urusi.
Urusi. Kuna movie moja hivi ya mamba hivi, ya mamba. Nakuta mamba wengi, alafu kuna jamaa kalengeshwa kwenye kamba, alafu kila anaposhuka taratibu wale mamba wanajikusanya karibu ili kwenye ka mfano wako unakuta umeweka mamba kibao hapo kwenye kile kibwawa.
Mm.
Hawa anatembea na mlori fulani, sawa. Kwenye huu ushauri sasa nakupa Mr. Kunje Ngomani.
Tena kuje.
Bwana wewe jamaa hapana.
Uwe na kabwa, unatembea na lori.
Kuna kabwawa kama kwenye gari
Kwenye ile lori unakuwa unaenda kiwandani unatengeneza beseni mmoja mfano wa bwawa kubwa, alafu unachukua mamba hata wawili unawaweka.
mkubwa.
Kwa hiyo ukitembea nao tena ungehiti kweli yani.
Hapo anatoa mfano baba, mtu anashushwa humo.
Yaani bora hata ni mshauri kidogo hapo mgombea wetu.
Umu.
Bora hata angefanya issue moja kama ilikuwa ni Kongo au ilikuwa ni Kenya, kitu kama hicho. Wale wafungwa wale walipigwa risasi wale
Wale wa Kongo.
Hivi ilikuwa kweli au ni
Kwa taarifa inasemekana ile ilikuwa kama sio tuseme editing, wanasema sio uhalisia.
bwana, ile ilikuwa Sasa ngoja niseme kwanza, kama angeweza, si unaona?
Hiyo ni Kongo.
Kama angeweza, asitutaki sisi wananchi bwana, kwanza si hatutaki bwana hao mabwawa, sisi hatutaki.
Tutumie uhalisia. Nina sema China.
Bora atengeneze hata vifaa.
Kuna nchi kama China.
Nenda unaongea kwa hisia.
Ukikamata mfisadi nini nini kafanya, bora hata tuwekee vifaa tuwe tunanyongwa tu. Hiyo ni hoja. Bora kunyongwa mwanangu. Yaani wewe mtu akuweka kwenye bwawa ukute bora
Sasa na mama
Sasa mtu akinyongwa anakufa.
beta.
Akifa anazikwa.
Beta.
Kwa hoja za huyu jamaa huenda anataka huyu mtu fisadi akifa, pengine anahisi labda atafufuka, atarudi tena kufisadi nchi.
hataki makaburi yawe mengi. Ila kifo cha kuliwa na mamba, mamba anaanza mguu.
Mama kazi.
Huko mzima. Huko wewe unalia huko unamwangalia.
Kwa hiyo labda anahisi kwamba mamba, yani kwamba mamba watafaidi, hawatasumbuliwa, yaani hawatasumbuliwa kuwalisha mamba wa Ikulu wanajipatia msosi.
Mm. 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 Wewe huyo Ubabaishaji
Ila mamba atakuwa
Lakini
huo.
wamepandishwa hadhi kwa mujibu wa Mr.
nadhani pia kwa hoja za huyu jamaa kama akifanikiwa kuwa rais kwa mfano akifanikiwa
Kunje. Akifanikiwa. Kwa mfano
Kwa mfano
kuwa rais,
na
yani
mimi nadhani akifanya kitu kama hichi anaweza akajiingiza kwenye mgogoro pia na watu wa haki za binadamu.
kuelewa pale.
sana.
Kwa sababu sheria na hukumu kwa watu wanaofanya makosa ziko wazi. Ukifuata miongozo ya haki za binadamu duniani, dunia nzima zinajulikana, na ndio maana hata hukumu zinazotoka kwenye mahakama kwa asilimia kubwa zinafanania na mahakama nyingine duniani kwa kuzingatia haki za binadamu.
Ni sahihi mada kaa.
Kwa hiyo nadhani hili pia tutakuja tulizungumze swala la haki za binadamu na hukumu kwa watu wanaokutwa na hatia
Watu
Misimiza kipindi kimeisha, lakini huyu
mahakamani.
kimeisha.
jamaa pia anatengeneza hatari. Hivi mtu akupendi kaja Ikulu. Unaenda unamuonyesha pale mamba ndo hawa, akikusukuma wewe mheshimiwa, si tunapoteza rais.
Yes.
Yaani tunapoteza kiongozi hivi hivi live yani.
Lakini pia hata ukienda kumtembelea rais ukiwa na bifu naye anaweza kukuchukua.
Pale kunakuwa na walinzi.
Ukiwa na bifulana na kutupa
Kunakuwa na walinzi. Si unaona huwa naona watu wamekaa hivi sijui bodyguard sijui nini.
Sasa walinzi wako chini ya amri ya nani? Walinzi wako chini ya amri ya nani?
Kwa
atoka utaratibu mbaya, unasikia wewe tupa huyo kwenye mamba.
mpaka rais ukamsukume
Yeah.
Unaliwa, ushahidi haupo. Na mamba anakula mpaka hawaachi kila kitu.
Lakini all in all jamani, nini? Huyu mwanasiasa alifanya comedy kwenye jukwaa. Mimi naweza nikamwambia ni hivyo. Huyu alifanya comedy kwenye jukwaa na kwa hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba hawezi kushinda, lakini hoja hizi kwa sehemu zinaweza zikamshusha kwa asilimia kubwa mwanasiasa kwenye jukwaa la siasa. Ila naweza nikasema amefanikiwa kujizolea umaarufu kwa kauli yake hiyo. Yeah.
Aya, kwa kumaliza na ni mwisho kabisa, jamani, letu ni hili hapa wananchi. Na wawakilisha wananchi wangu huko. Sisi wananchi hatutaki comedy.
Wananchi wa Murusagamba. Nazungumzia wananchi wa Murusagamba.
Hatutaki comedy, tunataka maendeleo. Wewe tuambie utatujengea hiki, watoto wetu wazazi wetu wanaumwa, wazee wetu nini. Haya masuala ya mabwawa hatutaki, wananchi hatutaki.
Hapo umewakilisha wananchi wa Murusagamba.
Wananchi wangu wa Mrusagamba.
Wa Murusagamba.
Ndugu zangu wale.
Misimiza tumalize kipindi.
Tumalize kipindi kwa kusema ndugu zangu wa Mrusagamba wako hivi, wale watu ni
Tutalala hapa, tutakesha.
Twende, twende, maliza, maliza.
wote nawapenda.
Hawataki ushauri, wanasema washauri wamezidi kuwa wengi.
Hawataki washauri ni wengi na ndio hivyo tunachokisema. Hatutaki wagombea wengi kwanza, hatutaki na ushauri hatutaki. Tunachokitaka hoja zieleweke kwamba nitafanya hiki na hiki. Hizo comedy hatutaki jamani. Ni hilo tu, siasa hatutaki comedy.
Tumemaliza.
Tumemaliza. Au?
Inabidi na sisi tuje na mamba hapa siku moja.